So kuna hizi picha ambazo zimeenea kwenye mitandao ya kijamii zinazomwonyesha mume wake na Esma Platnumz Jembe akiwa katika mazingira ya kama kufunga ndoa hivi. Kuna hii picha ambayo inamuonyesha akiwa anapeana mkono ni kama kwa kadhi, alafu kuna ubani pale uko kwenye kisinia unafukizwa. Na halafu pia kuna hii picha ya pili ambayo inamuonyesha huyu mwanamke ambaye ni kama amefurahi yani na amepakwa piko kama bibi harusi hivi. Na habari ambazo pia zinaenea zinazoambatana na picha hiyo ni kwamba mume wa Esma Platnumz ameoa. Kwa hiyo sijui sasa kama ameongeza mke wa pili, bado yuko na Esma Platnumz ama ndio wameachana na Esma. Manake katika hiyo hali ya hizo picha kuenea, Esma Platnumz na yeye amekuja akapost posti hii hapa ambayo inasema hivi: leo nimetembea tembea nimekutana na posti imenikumbusha mbali sana. I say iko hivi, ukitembea na mwanamume malaya, kwanza usitegemee utaheshimika. Hutakuwa na marafiki, atatembea na rafiki zako wote mpaka shangazi zako. Atakugombanisha na kila mtu, utakuwa kama kifaranga, utabeba nuksi zote za wanawake zake. Kutwa hospitali kuchoma sindano za UTI na za fangasi. Ila wanaume Mungu anawaona. Pole shogangu, hao ndo wanaume yashanikuta mie. Nikasema aka ya nini mie naondoka. Kwa hiyo hiyo ni posti ya Esma Platnumz ambayo ameipost baada ya hizo picha za mume wake Jembe kuenea katika mitandao ya kijamii. Na kuna hapo nyuma kidogo kulikuwaga na tetesi kwamba Esma Platnumz kuna inaonekana ndoa yake inayumba. Hata mimi nishawahi kuposti hapa kwenye hii page yangu nikasema kwamba inaonekana ni kama ndoa ya Esma Platnumz inayumba kwa sababu of late amekuwa hamposti mume wake, hawapostiani, hawafanyi video pamoja, wala ile siku aliyokuwa anasherehekea birthday pia alikuwa peke yake, alienda Zanzibar. Alafu pia kuna ile posti ya yule rafiki yake na Priscilla, mke wa Jux, yule kijana aliyekuwa anacheza sana akatrend kwenye mitandao ya kijamii. Alafu Juma Lokole akaja akasema kwamba huyu Swahiba anastahili sana kupewa pongezi kwa sababu anavyosherehekea harusi ya rafiki yake. Then Esma Platnumz akaja pale chini akamjibu akamwambia, na mbona mimi nikiolewa huwa uchezi hivyo? Juma Lokole akamwambia, mimi huwa najililiaga tu kama mwehu. Alafu Esma akaja tena akamwambia, basi kama nikiachika ndoa nyingine ucheze hivyo. Nikasema kwamba kunawezekana labda kuna tatizo ndani ya ndoa yake, ama labda wameachana na mume wake, ni ile tu anaogopa kuweka wazi kwa sababu unajua ndoa ni changa sana. Esma Platnumz amefunga ndoa juzi juzi tu. Na baada ya hapo watu walikuwa wametoka kumnanga kwamba aliachana na ile ndoa ya Mswiza, sijui Mswiza. Kwa hiyo kuna asilimia kubwa ya uwezekano kwamba Esma Platnumz na mume wake Jembe labda wameachana, ama labda mume wake ameongeza mke wa pili, sasa na yeye akakasirika, ndio maana anatokwa na povu hilo, ama namna gani. So sijui what exactly is going on, lakini it seems like kuna shida mahali kwenye ndoa ya Esma Platnumz na mume wake Jembe. Kwa hiyo mtazamo wako ni upi wewe? Niandikie hapo kwenye comment section, alafu nikusihi tu usikose kusubscribe hapa Mkaza Media kwa taarifa nyingi kila wakati.